Mpendwa mtazamaji wa vipindi vyetu vya Ufalme na Ukuhani, nikukaribishe tena katika siku nyingine njema. Mbele yetu iko mada ambayo nimeipa jina tofauti ya dhambi hizi, alafu nitaleta maelezo baadaye na wewe utapata nafasi ya kuweza kuchangia au kucomment vile umeona, kwa sababu wote tuna roho na tunaweza kulitafakari neno kwa uzuri. Nianze kwa kusoma ile kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 mstari wa 24. Biblia inaandika pale, inasema dhambi za watu wengine zidhairi za watangulia kwenda hukumuni, na wengine zao za wafuata. Nirudie tena, dhambi za watu wengine zidhairi za tangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao za wafuata. Hapa sasa tuanze na kuna mambo mawili, kuna dhambi zinazotangulia lakini kuna dhambi zinazofuata. Tuanze na dhambi zinazo watangulia wengi. Hizi dhambi ambazo zinawatangulia wengi hawa ni watu wanaoishi katika utumishi au ni Wakristo ambao wanajua mambo na maisha wanayoishi hayampendezi Mungu, lakini wanaendelea hivyo kwa sababu, kwa kisingizio cha maisha. Sio, umenielewa nikisema hivyo kwamba dhambi zinawatangulia, maana yake wanaridhaa, wameridhia maisha hayo kwa kisingizio cha kutafuta maisha. Na hawa unaona Isaya anasema katika ile Isaya 56 ule mstari wa 10 anaeleza pa, anasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawezi kulia, huota ndoto, hulala usingizi, hupenda usingizi. Kwa hiyo wanasahau kuwa ulimwengu wa roho unaongozwa kwa kanuni, wenyewe haubadiliki kama ambavyo ulimwengu wa mwili unabadilika. Hivyo dhambi hizi zinakuwa sehemu ya wapambaji wa msafara wao wa kwenda katika maisha baada ya kifo, ambapo ni wazi dhambi haina nafasi mbinguni. Hivyo moto ndiyo sehemu ya watu hawa, sawasawa na ile Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Biblia inaandika inasema, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kumbuka Yesu Kristo anasema, mtu akitaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kisha nifuate, katika ile Mathayo 24, 16 24. Pia atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, na atakaye kuiangamiza nafsi yake ataiokoa kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa hapa unaona kuna mambo ambayo Yohana pia naye anayaeleza ili tuweze kwenda kwa kina. Yeye pia anasema ile Yohana 2 mstari wa 15, Yohana wa kwanza 2:15 anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Dunia ina tamaa ya macho, lakini kuna kiburi cha uzima na tamaa ya mwili. Umeshawahi kujiuliza mambo mengine unayafanya kwa ajili ya nani na ni kwa nini? Je, haikuwa kufurahisha mwili? Kumbuka neno linasema mwili ni adui wa roho siku zote, katika ile Warumi 8 mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Na ile 7 anasemaje pale? Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui na Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo lolote linalohusika na mwili kabla ya kulifanya ni lazima kupata uongozi wa Mungu. Mtume Paulo anataka tuombe katika kila jambo. Je, maisha yako unayaonaje? Uhusiano wako na Mungu ukoje? Jiulize muda huu ukoje? Je, wewe ni mkazi wa dunia au wewe ni mpitaji katika dunia? Wapi uelekeo wako na Mungu? Uelekeo wako ni kwa Mungu au ni katika uelekeo wa moto ambako ni adhabu ya milele? Jambo la kukumbuka hapa ni kwamba nafasi ipo ya kubadili uelekeo wetu sasa. Maadamu tunaishi, tunaweza kubadili uelekeo wetu. Sasa kabla hatujasemea namna ya kubadili uelekeo, hebu tuende hiyo sehemu ya pili sasa. Hii ni dhambi ambazo zinawatangulia. Tuende dhambi ambazo zinawafuata wengine. Katika dhambi hizi anasema watu hawa wanakuwa ni watu gani ambao wanatenda dhambi hizi? Anasema watu hawa ni watu ambao hawawezi kutambua hali yao ya kiroho ilivyo, maana wanaishi maisha mfano wa utauwa, lakini katika ukosefu wa maarifa. Kwa ni watu ambao wanakosa maarifa. Ukisoma ile Wakorinto wa Pili sura ya 11 mstari wa 13 utaona pale anasema, maana watu hao ni kama mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kwa sababu hiyo wameendelea katika ukosefu na upotofu kwa bidii na uhakika na kujiamini zaidi. Watu hawa ni vigumu kuwasaidia, kwani wao wanajiona wako sawa. Mathayo 7:23 inaonyesha, anasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo wanaamini kwamba wanaongozwa na Roho, lakini kumbe roho inayowaendesha ndani sio roho ya Mungu. Ndio wanalitaja jina la Yesu Kristo, wanaonekana wanasoma Biblia, lakini roho inayowaongoza ndani ni roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo maisha yao kwa macho wao wanaona wako sawa, lakini ukweli ni machukizo mbele za Mungu. Hapa ugumu unakuwepo katika kundi hili la pili la watu. Ugumu huo ni upi? Ni kwamba hawa watu ni wagumu kusikiliza na kukubali, kwa hiyo huwezi kuwashauri. Lakini tangazo la Roho Mtakatifu ni lipi? Katika ile Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4 anasemaje? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Yaani maana yake nini? Maana yake ni kuacha kwenda kwa mawazo na mafunuo ya kibinadamu na maelezo ya kithiolojia zaidi na kumsikiliza Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema ndiye ambaye atakuwa msaidizi wetu. Kwa hiyo wamelemewa na mizigo mizito ya madhehebu yao na vyeo na manufaa yao wanayoyapata na kuendelea katika mfumo huo wanaoishi. Na ndio maana Paulo anasema katika ile Wafilipi 3:19, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao katika fedhea yao, waniao mambo ya dunia. Mara ngapi Roho wa Bwana ametuma watumishi wake kuwaonya, nao wamewapiga kwa mawe? Na haya yalikuwepo hata zamani. Unaona ile Mathayo 23:37, Yesu anaonya pale, anasema, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kukukusanya pamoja na watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hukutaka." Huku wakipuuza huduma zote tano, wanapuuza huduma. Katika Waefeso 4:11 Paulo anaziandika zile huduma, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Lakini pia kuna karama ziko tisa zinatajwa pale. Anaeleza katika ile Wakorinto 12 6, ile Wakorinto wa kwanza anasema, kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hiyo unaona kuna unabii, karama ya unabii, neno la hekima, neno la maarifa, aina za lugha, tafsiri za lugha, imani, miujiza na kuponya na kupambanua roho. Sasa wamelifanya kuwa ni jambo lililo chini ya maamuzi yao. Ndio kosa lilofanyika hapa. Wanadhani wao wanaweza kuamua kutumia hizi karama kama wapendavyo, lakini Biblia inaonyesha kwamba hizi karama ni Roho Mtakatifu ndiye anayezitoa kadri yeye atakavyo, ana vigezo vyake. Kwa hiyo huu ni udanganyifu wa adui. Hebu tafakari upya maisha yako ya kumfuata Yesu. Jiulize, bado unamfuata Yesu au umetangulia ukidhani kwamba Yesu atakufuata wewe? Muda uliobaki ni mchache sana, hivyo unahitaji kutumika vizuri kwa roho na kwa akili. Acha maisha ya kubahatisha. Mbinguni hawaingii watu wa bahati nasibu. Mbinguni hakuna vinyonge. Mbona sifa unayotaka watu wakujue ni tofauti na ulivyo? Mbona mwili unakupeleka mbio? Mbona bado tamaa ya macho hujaishinda? Na sasa umefikia kuwa na kiburi cha uzima. Umekuwa sikio la kufa. Iko nafasi, muda huu itumie, tengeneza, ishi utakatifu. Giza kuu li karibu, kisha nuru yenyewe ije, si mbali sana mtoni. Bwana wetu yu karibu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenisikiliza. Nimeweka hivyo ili niache nafasi ya kutafakari, lakini kadri muda unavyoendelea tutaanza kuingia kwa ndani kwenye baadhi ya mambo ambayo watu wangetaka tuingie, lakini na yale ambayo yatakuja. Ni Mtume na Nabii Charles Nshyuka. Mungu akubariki sana. Usiache kulike, usiache kusubscribe ili tuweze kuifanya kazi. Maana yake unaweza wewe usihubiri, lakini kwa kusubscribe maana yake umehubiri, tunawafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki. Amen.